Kwamba kuna taarifa njema katika uwanja wa ndege wa Diani. Katika uwanja wa ndege wa Diani, lakini wakazi wa Mkwakwani ni kama taarifa zile hawajazipokea kwa moyo mkunjufu kwa sababu hawakuhusishwa kwa njia moja ama nyingine ikija katika maswala ya kupimwa kwa ardhi ile. Je, hii inamaanisha watasitisha zoezi hilo ama wanataka liendelee na wao wahusishwe baadaye?
Asante Rashid. Kilio cha wakaazi wa Mkwakwani ambao hawapungui kama familia 300 wanasema kwamba wao hawapingi upanuzi wa uwanja wa ndege wa Diani, lakini kile ambacho wanataka ni kuona kwamba wanashirikishwa ama wanahusishwa kikamilifu katika zoezi zima la upanuzi huo wa ardhi, ambapo hiyo jana serikali ya kitaifa ikiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo hili la Msambweni anayeitwa Eric Mwamlevu aliongoza masorovea kuweza kupima kipande cha ardhi ambapo uwanja wa ndege wa Diani unatarajiwa kwamba kuweza kupanuliwa. Na hapo nyuma kulikuwa na kama ekari 2 ambazo wakazi wa Mkwakwani wanasema kwamba ndio waliweza kupatia mamlaka ya KAA hapo siku za nyuma kuendeleza shughuli zake za ndege, lakini hadi kufikia sasa wanashangaa ni kwa nini sasa mamlaka ya KAA inadai kwamba iko na umiliki wa zaidi ya ekari 98, wakazi wakisema kwamba iwapo kwamba serikali itaendelea na juhudi zake ama mikakati yake ya kupima ardhi hiyo, basi huenda wengi wao wakapoteza ardhi hiyo na hata makao bila ya kulipwa fidia. Hebu tuwasikize walikuwa na yapi ya kusema.
Tunatafuta haki yetu na hatutachoka hata ikiwa iko Amerika hiyo, kwa sababu sisi ni Wakenya. Kwa nini Wakenya wengine jambo hili wao wanafanyiwa hakuna ugumu wowote? Leo wewe umekuja uwanja wa ndege umekuja umepata wenyewe hapa, na sisi ni watu ambao hatuna fujo. Kutokea tumeanza hii exercise hatuna fujo, na watu wasitafute vipengele tufomiwe kwamba sisi ni watu wa fujo.
Ingefaa wale watu wa airstrip wajue kuwa hawa kina mama ndio walizaa waume, lakini mpaka sasa wale ambao wanatudhulumu ni wale wale ambao ni waume. Na kwanza, kitu cha kwanza, si tunashangaa hapa kwetu Kwale tuko na viongozi tofauti tofauti. Wale viongozi wakati wa kutaka kura wanatupata, tunawatafutia kura, lakini wakati wa shida wametutupa.
Sasa hujalipa hii runway, wataka kwengine huku kwenye majumba ya watu pia wataka kuchukua. Hii ni maonevu makubwa, ni maonevu makubwa. Twaiomba serikali yetu ya Kenya yaangalie macho mawili maonevu haya hapa, hii strip ya hapa Mkwakwani.
Na tunajua kwamba government policy inasema kama development inataka kufanywa kwenye land ambayo iko na ownership za watu, basi wale watu wanakuwa compensated, alafu maendeleo yanafanywa kwa niaba ya hao wananchi. Tumeona hiyo kwa SGR, tumeona hiyo Malindi Airport na sehemu zingine. Kwa hiyo tunauliza serikali iache kusikiza fitna za watu na ifuate mikakati ya kikatiba na sheria za nchi.
Kwa hivyo Uhuru Muigai Kenyatta na mwenzako Ruto na Raila, muhakikishe kwamba haki ya watu wa Mkwakwani kwa kupewa compensation zao katika uwanja huu inatolewa mara moja. Hatutaki vita, sisi ni watu wa amani na Uhuru anajua sisi ni watu wa amani.
Kwa hiyo tuko hapa kuikataa rasmi zoezi lile na kusema kwamba lazima turudi kwa drawing board. Kila stakeholders ahusishwe kikamilifu kwenye zoezi lile ili ule uhalali ufanyike na maendeleo kama yalengwa kuja kwa wananchi, pia sisi tunayakaribisha.
Haya ni tetesi za wakazi wa Mkwakwani. Wanasema kwamba cha muhimu kwao ni kuhakikisha kwamba kama serikali ni kuwaleta katika meza ya mzunguko kabla ya kuanzisha zoezi zima la kupima ardhi hiyo ambayo ina ekari 98, ambapo kunatarajiwa kwamba uwanja wa ndege utaweza kupanuliwa ili zile ndege kubwa kutoka mataifa ya kigeni ziweze kutua, wakisema kwamba muhimu kwanza ni walipwe fidia kabla ya ardhi yao ambayo wanasema kwamba wamekuwa wakimiliki tangu jadi kuipeana kwa serikali. Ni swala ambalo tutaendelea tu kulifuatilia kwa sababu upanuzi wa uwanja wa ndege wa Diani una umuhimu mkubwa hasa katika sekta ya utalii, tukijua kwamba Diani imeweza kuchaguliwa kama kivutio bora cha utalii kwa zaidi ya mara 6 na shirika la kimataifa la World Travel Awards. Hivyo basi kama kiwanja hicho kitaweza kupanuliwa, inamaanisha kwamba wageni kutoka mataifa ya kigeni wataweza kuja moja kwa moja bila ya kupitia bugdha ya kero ya feri. Kwa sasa sina la ziada, wacha twende mapumzikoni, alafu tutaendelea Sema na Citizen na Rashid Abdalla.